Kulikuwa na mkutano mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club umefanyika katika pale ukumbi wa kimataifa wa mkutano wa Mwalimu Nyerere JNCC. Kitu gani ambacho wewe kilikufurahisha kwenye ule mkutano kwanza? Maana tajiri alizungumza, Mangungu pia alizungumza.
Kilichonifurahisha kama tajiri yetu sisi Mo Dewji, tajiri wetu wa Simba na tajiri namba 1 Tanzania Mo Dewji. Ninachoshukuru kutambua thamani ya mpira. Mo kashaanza ujenzi wa viwanja. Nilisema interview iliyopita, nilipita Bunju Mo Arena, nilimkuta Mo ana wakandarasi wanne. Mmoja anatoka Uingereza, kuna mmoja anatoka Japani, kuna mmoja anatoka China, mmoja South Africa. Linajengwa dimba hapo shehe. Dimba Simba tunakuwa na uwanja wetu. Uwanja huwezi kujiita wewe timu kubwa hata uwanja wa mazoezi hauna. Unajiita wewe timu kubwa, unaenda kukodi kule Kigamboni uwanja wa mazoezi, wewe timu kubwa. Sisi Simba tuna uwanja wa mazoezi, bosi wetu tajiri katupa muda ndani ya miezi mitatu uwanja unaisha, timu tuna Simba anakuwa na uwanja wetu wa mechi kule Bunju ndani ya miezi mitatu. Miezi mitatu. Ndani ya miezi mingapi? Mitatu. Kwa hiyo ninachoshukuru Mo katuambia wana Simba kwanza tuwe na umoja, si ndio? Tukishakuwa na umoja tuungane, tuijenge timu yetu, na kikubwa malengo ya Simba msimu huu, malengo ya Simba msimu huu, kama mkumuelewa Ahmed Ally, malengo ya Simba msimu huu sisi kuchukua ubingwa wa ligi kuu kwetu sio challenge. Kwa sababu ubingwa wa Tanzania una challenge. Ubingwa wa Tanzania tunapishana Simba na Yanga, Simba na Yanga. Tunataka tulilete kombe la Kafu. Twende pale Nyerere pale tukapokee ndoo. Sasa nataka tushindane na wao Yanga. Kati yetu sisi na wao nani wa kwanza kwenda Nyerere kupokea ndoo pale ya Kafu? Tunataka tuone nani wa kwanza kupokea ndoo.
Nyinyi mnaleta ndoo msimu huu.
Tunaleta ndoo pale na huyu nitamchukua, tutaenda naye kupokea ndoo pale Nyerere. Tunaenda kuipokea ndoo, tunaleta hapa Tanzania. Kwa sababu Simba na Yanga sasa hivi sisi ndio klabu kubwa hapa Tanzania. Ukichukua Yanga ubingwa au nikichukua ubingwa Simba sio story. Ila timu ndogo na Mungo si Mashujaa akichukua ligi kuu, sawa. Lakini Simba na Yanga ukichukua ubingwa hawezi mimi kunitambia. Au mimi nichukua ubingwa nikutambia shabiki wa Yanga.
Mbona Yanga walifanya paredi?
Ndio maana utaona
udogo matokeo yenu kwenye mabango.
Sawa, ukitaka kuona udogo wa Yanga ndio upo hapo. Na ndio maana walivyotufunga 5 waliweka mabango mji wote. Sisi tuliwapiga 6 kuona bango. Tuliwapiga 5 kuona bango. Tuliwapiga 4-1 kuona bango. Hawa hapa. Tumechukua ubingwa ndio tumeipakia kwenye basi letu Msimbazi. Simba timu kubwa. Siwezi kuweka parade hapo kwa ligi kuu. Tukishachukua ubingwa wa Afrika ndio utaona parade ya Simba. Unanielewa vizuri? Hawa walichukua kombe la Mapinduzi walipiga parade ya kwenye boti. Hao. Kombe la Mapinduzi parade limeanzia Zanzibar mpaka hapa kwenye boti. Huwa anashangilia.
Sisi watu wa vibe wanasema.
Sio watu wa vibe. Sisi kwenye inapokuja masuala ya mpira au team giant kutoka Tanzania au kutoka Afrika Mashariki, sisi Simba tushavuka vitu vingi. Wa kwanza kuanzisha Simba Day nani? Wa kwanza kuanzisha hizi sherehe za mwaka Simba Day nani? Sisi tulianzisha Simba Day wakawa wanatusema, "Oh, mna siku yenu nyewe wanawake, sijui nyinyi wanawake mna siku yenu," si ndio hapa? Hawana Yanga Day sasa hivi. Wamuulize hawana Yanga Day.
Mwalimu, kwa level zako ya elimu najua unamiliki degree 2 masters, ukipatia chuo kikuu cha Dar es Salaam. Bwana, kwenye mkutano mkuu tumemsikia mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu, kauli ambayo amesema Young Africans hamkupambania uhuru kwa sababu mlikuwa na watu au mnaongozwa na watu malofa. Nadhani umeisikia kauli ile. Mimi nakuamini sana, wewe ni mtu ambaye umesoma masomo ya art. Bila shaka historia ulikuwa vizuri sana. Unaweza kuwasaidia watu kwa sababu ni miongoni mwa mashabiki, waziri mkuu wa mashabiki. Knowledge imejaa.
Kwanza changamoto sana. Jambo la kwanza lazima tuweke kumbukumbu sawa. Yanga ndio timu ya kwanza ya kuanzishwa na wazao wa nchi hii 1926. 26 Yanga wanacheza pale Tambaza. Sasa hivi kuna shule ya Tambaza. Unanielewa? Yanga hii ilianzishwa kwa mazumuni moja tu. Vijana wa Afrika wote katika ardhi ya Tanzania wakae wapate kupata burudani, lakini wafanye harakati za uhuru wa nchi.
Ndio dhumuni ya Yanga. Baada ya 26 kuweta na vita baadaye tukabadilisha New Young. Mwaka 35 tukaanzishwa inaitwa Young African, ikimaanisha Afrika wote timu yenu ni hii hapa. Unanielewa? Kipindi hicho cha wakoloni ilikuwa kuna timu zipo nyingi. Kwa kuna timu inaitwa Arabs chini ya wakoloni. Unajua hawa kizao ni ndogo, naamini kuwa eti ligi haikuchezwa katika kipindi hicho, ligi ilianza mwaka 67. Sio kweli. Ligi ilichezwa katika kipindi cha wakoloni, tulicheza pale hospitali ya Muhimbili, tulichangia ile pale. Unanielewa? Mwaka 39 tunachangia hospitali ya Muhimbili. Hawa Queens pamoja na Yanga tulicheza. Unanielewa? Kwa baada ya harakati hizo za uhuru, wakoloni wa kipindi hicho wakaona sasa ni muda mwafaka hii nchi hawa vijana kuja kupindua napata uhuru wa nchi hii. Wakaamua kutafuta vibaraka katika nchi hii. Wa Arabs kipindi hicho ambao walikuwepo katika nchi hii walikuwa ni miongoni wa vibaraka wa wakoloni ambao walikuwa wanatesa babu zetu na bibi zetu. Hiyo timu ilianzishwa kwa ajili tu ya kuendelea kufifisha harakati za uhuru. Nazungumza huyu ajui maskini, maskini ya Mungu, Mangungu naye ajui maskini ya Mungu. Kuna mtu anaitwa Kiwale kutoka Lindi, alikuwa ni katibu msaidizi wa Yanga mwaka 36, wakatoka wanaume watano ambao kipindi hicho wakoloni wakasema hii timu itasababisha tupate uhuru. Wakatoka watu watano kutoka Yanga, akiwepo Kiwale akisaidiwa na Muksin ambaye ndo alikuwa ni meya kipindi cha wakoloni. Wakatoka katika timu ya Yanga. Yanga ikabaki na mpiga chapa mkuu Tabu Mangala, ndo mpiga chapa wa kwanza wa Ikulu chini ya Mwalimu Nyerere ambao ndo alikuwa ni mwenyekiti wa Yanga Sports Club. Unanielewa? Yanga ikabaki peke yake. Hawa wakajiondoa ndani ya Yanga mwaka 1936. Kipindi hicho wakaitwa Queens FC mwaka 36. Unanielewa? Kwa waliondoka ndani ya Yanga kwa mazumuni ya kuwasaidia wakoloni waendelee kututawala sisi. Kwa uhuru wa nchi hii umechelewa kwa sababu ya Simba kuwasaidia wakoloni miaka hiyo. Mwaka 36 wanaitwa Queens FC. Baada ya kutoka Queens wakasema hili jina mbona na vinasaba na Malkia? Hawa Tanzania watatuona sisi. Mbona tunakuwa ni vibaraka wa kikoloni? Tubadilishe jina. Mwaka 47 wakajibadilisha kutoka Queens wakajiita Eagles. Baada ya kutoka Eagles mwaka 56 wakabadilisha jina wakajiita Sunderland. Walikuwa wanabadilisha majina hili tu kuwaficha Tanzania kwa ikabu kuwa ni miongoni mwa watu, lakini klabu ilikuwepo ni vibaraka wa kikoloni wa nchi. Ikafika mwaka 71. Mwaka 71. Kipindi hicho nazungumza sisi hapa kina Bibi Titi Mohamed, wakina Mwalimu Nyerere, wakina Mzee Karume wanatoka Zanzibar na mashua wanaenda kukaa Jangwani, wanajificha, wanapanga mikakati ya kupigania uhuru wa nchi hii. Unanielewa? Tabu Mangala anachapisha gazeti la kwanza la Ujamaa, anachapisha gazeti la kwanza. Tabu Mangala ni mwenyekiti wa Yanga Sports Club ndio wa kwanza. Anachapisha kwa pesa mbezako watu, akaambia ni muda mwafaka, udongo mwekundu waondoke na ardhi yetu, tubaki kujitawala. Hawa walikuwa ni vibaraka wa kikoloni. Mwaka 71 Mwinyi, Mzee Karume anakuja anasema baada ya kufanya hizo harakati na Zanzibar kupata uhuru mwaka 64, tunawapa jengo kubwa, acha ile Mafia, jengo kubwa ile pana jengo Yanga. Anasema tunawapa jengo mwaka 71. Jengo linajengwa. Baada ya kujengwa jengo lile, hawa wakasema mbona sisi tushaibadilisha jina tuko Sunderland sio Queens. Ndio wakajiita 71 wakajiita kutoka hiyo. Mzee Karume akasema nyie mna majina ya kikoloni na nyie mlikuwa vibaraka kikoloni, badilisheni hilo jina. Unanielewa? Ndio akabadilisha ile jina mwaka 71 ikaitwa Simba Sports Club. Ndio akapa ile jengo Kariakoo pale. Huyo Rofa Karume ambaye kwa ni Yanga ndio amewapa jengo lao. Leo hana anwani.
Sasa concept ya ulofa hapa ya ulofa ina yani mpaka Mangungu kusema mlikuwa mnaongozwa.
Sibi concept ni nini? Yaani sasa mimi narudia tena. Narudia tena. Yaani Mwalimu Nyerere aliyepigania uhuru wa nchi hii ambaye ni mwananchi. Mzee Karume aliyepigania uhuru wa nchi hii. Wakina Bibi Titi Mohamed wamepigania uhuru wa nchi hii. Wakina Tabu Mangala ambao chapisha magazeti na nakala mbalimbali hii ni kusaidia uhuru wa nchi hii. Wakina Kitundu Jabiri ambao wasababisha kuonyesha njia za uhuru wa nchi hii. Si unanielewa?
Watu wamenyanyasika, wamepigwa minyororo, wameteseka.
Watu wenye nasaba na Simba hapo wataji wakina nani, wakina Sexy.
Sibi basi.
Wataji hapo Mangungu aliwataja.
Siri. Ukizungumza Sexy katika nchi hii
hao ndio mabaharia walikuwa wanasafiri.
Sio mabaharia.
Wameenda mpaka Manchester.
Sasa blaza, umeona ile Kilwa? Umeona kule kwa mzee Mpili wapi?
Ikwiriri.
Ikwiriri yote ile. Mwanamke wa kwanza kuwa mkuu wa mkoa katika nchi hii. Lusesa ashakuwa mkuu wa mkoa. Unanielewa? Anakuwa mkuu wa kwanza mkoa katika Bibi Titi Mohamed. Baada ya kusababisha uhuru wa nchi, unapewa kazi kubwa na rais, uwe mpiga chapa wa kwanza nchi hii, taarifa na nyeti za Ikulu, taarifa nyeti za nchi unapewa. Tabu Mangala ni mwenyekiti wa Yanga wa kwanza. Kwa maana yake anawaambia Watanzania, anawaambia sisi. Na hii Dr. Mama Samia Suluhu Hassan aingilie kati. Anawaambia Mangungu, Mzee Karume ambaye kwa ni Yanga apigania uhuru wa nchi hii, Mwalimu Nyerere, wakina Bibi Titi Mohamed, wakina Kitundu, wakina Jabiri, wakina Tabu Mangala, unanielewa? Hawa wote walikuwa ni marofa.
Nimekuumiza?
Sio mimi. Watanzania ndio watapima. Watanzania watapima timu ambayo ilikuwa ni kibaraka ya koloni na timu ambayo wamekaa wamepigania uhuru, sio Tanzania, uhuru wa Afrika wote. Pale Yanga pale kuna uwanja unaitwa Kaunda. Unajua Kaunda?
Kaunda Stadium.
Rais wa kwanza Zambia ni nani? Kenneth Kaunda. Kenneth Kaunda anakuja pale, anakaa anafundishwa harakati za uhuru na Yanga Sports Club. Anafundisha na kusaidia Zambia kwa uhuru. Katika ile sehemu nasema ni marefa. Unanielewa? Sasa mimi nimesema wananchi wameona, Watanzania wameona, wake wa rais wameona, mawaziri wameona. Lakini jambo la pekee, Mangungu jana amesema wanataka kuanzisha channel ya nini ya Kiarabu na Kifaransa. Uongo kweli? Haujasikia? Umesikia?
Kweli.
Katika nchi hii jemedari namba moja wa nchi hii ni Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Watu wake wa kumsaidia kazi namba moja ni mawaziri wa nchi hii. Hawa mawaziri wanapewa wizara. Waziri wa sanaa na michezo kaka yangu Ndumbaro anahangaika leo usiku na mchana kueneza Kiswahili duniani, kuwapeleka watu duniani kueneza Kiswahili. Kuna mpuuzi mmoja yuko Kariakoo anakuambia anataka ondoe Kiswahili aweke Kiarabu na Kifaransa. Yaani rais wa nchi anapambana kueneza na kukua kwa Kiswahili, lakini kuna mjinga mmoja anakuambia Kiswahili hakina maana, kina Kifaransa na Kiarabu. Huyo ndo nani? Chief Mangungu wa Msovelo.
Ngoja kidogo.